Imfanye nini bibi?
Fanye vyovyote.
Umekubali bibi?
Nimekubali.
Bibi umekubali?
Nimekubali.
Koroba, koroko kwa bakara, kara, koro kara kara, we, tokura karoba. Tokura bakara, kuma karo, we. Mpaka mizimu yangu ije hapa. Unataka mizimu ikija nifanye nini bibi? Hey, hey. Funga macho bibi. Koroba, koroko kwa bakara, kara, koro kara kara, we, tokura karoba. Tokura bakara, kuma karo, we. Bibi, sasa mizimu yangu inakuruhusu fungue macho mara moja. Mtu mwenyewe aliyekubia ni huyu hapa. Usiogope bibi. Hili jambo ni dogo sana bibi. Na mizimu yangu imefanya ulichokuwa unakihitaji bibi. Kijana aliyekuibia ni huyu hapa. Sasa mizimu yangu inakuuliza, imfanye nini bibi?
Fanye vyovyote.
Umekubali bibi?
Nimekubali.
Bibi umekubali?
Nimekubali.
Sasa leo hii tuone kitachofanyika hapa. Na mizimu yangu najua itawakomesha vijana kama nyinyi.
Mwanangu sija atakuwepo. Wa mwanangu, wa J. J. Watokea hapa mara moja mwanangu. Chapu basi. Wa mpaka sasa hivi mwanangu mimi nidondoshe.
Tena mwanangu, sema unatembea, unajua milimani kule.
Ndio.
Unatembea hamna usafiri kule.
Ndio.
Ndio.
Aisee, umechoka kweli inaonekana mwanangu. Mpaka sasa bado umelala.
Nimechoka sana mwanangu.
Sasa sikia mwanangu nikwambie kitu. Oa. Si unamuelewa kifu yule?
Namjua.
Kile kijamaa kipimbi fulani kina midevu.
Ndio.
Oa, sasa kile kidogo nimekikuta na bonge la pisi mwanangu, naelewa mtoto amepoa yani hata uongeaji wake yani ni wa kupoa. Si unaelewa watu wajanja kama sisi. Tunataka wale watu waliopoa yani. Mtoto akiongea anaongea kwa step.
Ndio.
Yani anapoa, unamsikiliza. Yani kiasi kwamba ni yale maneno ukiyasikia mdomoni au una fly kinoma. Sasa yule mtoto mimi nampateje mwanangu?
Hapo mwanangu. Yote mimi niachie mimi.
Nikuachie?
Yeah.
Nakubali mwanangu, si unajua harakati zako.
Kwa sababu mimi ndio kila kitu. Au vipi?
Oh.
Mimi ndio kila kitu.
Fresh mwanangu. Wewe ndio kila kitu. Mtaani, donga hatari, nakubali.
Niachie mimi. Yeah.
Sasa nini? Nitakucheki baadaye. Basi fresh mwanangu, ngoja niingie skani hapo kidogo ndondoshe, si unaelewa mazingira, nimetoka safari na mimi juzi juzi hapo.
Baridi mwanangu.
Ah, poa poa mwanangu.
Poa mwanangu.
Poa poa.
Poa.
Poa poa mwanangu, nitakucheki baadaye.
Poa mwanangu.
Nyadada. Nyadada. Nyambwa. Unanisikia?
Themanini. Unavyoniangalia hivyo mimi naona aibu.
Unamuelewa huyu wewe? Kwani alikuangalia wewe nani? Namuelewa wapi?
Eh?
Mtu ana akili kweli?
Unajua nini? Kila kitu nataka niambie ukweli. Kila kitu nataka niambie ukweli.
Una shida gani?
Mimi shida yangu.
Eh.
Themanini. Unajua nini?
Ah. Wewe kaka, yaani unatupotezea muda.
Eh?
Umetusimamisha, huna cha kuzungumza.
Eh.
Unajichekesha chekesha tu utafikiri chizi kaona jalala jipya sijui.
Unajua nini? Katika familia yetu tumezaliwa tu.
Kwa hiyo
Inatuhusu.
Ndio inawahusu, mamangu ananipenda.
Sasa kama anakupenda wewe inatuhusu nini?
asiyependwa na mamake nani?
Ila mimi mamangu ananipenda. Ila Mchaga.
Masai.
Na wewe?
Haikuhusu.
Hainihusu. Kabila zuri hainihusu. Mnapatikana Morogoro.
Wewe bana, hebu ongea shida yako basi.
Ah, shida yangu hiyo nini? Mnavyoniangalia na aibu. Naombeni hela.
Eh?
Hajanisikia?
Asemaje?
Anaomba hela au nimesikia vibaya?
Umetupa?
Babu wewe ukishapata hela unapotea mtaani, hatukuoni wiki hizi.
Eh?
Wiki hizi unaenda huko unazurura, zikishakuisha hela ndo unarudi tunakuona mtaani unaanza kuombaomba kaa vile chizi.
Ye, nini?
Unamjua?
Nye.
Umjui?
Nye dada zangu, mnisaidie.
Wewe umjui?
Mimi nateswa.
Hebu nenda bwana, usipotezee muda.
Nye.
Nenda bana.
Ah!
One.
Nye dada.
Nenda.
Msinifanyie hivyo. Nye dada. Umetoka kweli? Eh? Nye dada. Nye dada. Eh. Hata nikiongea hata nisikia. Hata nisikia. Nye dada. Nye dada. Hapana. Hapa nimekoma. Nye dada. Eh. Nitamaliza sasa yangu. Nye dada. Nyinyi. Hata nikiongea nisikia washaondoka.
Ah. Mjumbe. Mjumbe wa kijiji.
Eh?
Vipi?
Kuleta nkobo yagiwe.
Ah.
Nanikurupusha mimi nimelala.
Ah, sio unalalaje mchana mjumbe?
Kija kwa mjumbe unatuma message kabla hujafika.
Ah, shemeji yake.
Oh, shemeji.
Ni aje?
Safi mambo.
Za tangu juzi tumekutana.
Nzuri, uko poa?
Ah, niko fresh. Ah, si. Kama Mungu vile. Kaniambia pita hii njoo utakutana na shemeji.
Ndio ushakutana.
Shemeji. Habari zako?
Mzima mambo?
Safi, aisee.
Uko poa?
Aisee, mimi niko poa. Vipi shemeji? Shemeji umemwacha nyumbani?
Nimemwacha nyumbani tu.
Najua anaendelea vizuri. Sasa sikia shemeji, mimi nilikuwa na shida, nisikilize.
Shida gani? Shida gani?
Habari za saizi kwanza.
Bora unakuja kwangu kama upepo.
Sasa mjumbe unalalaje mchana wewe naye?
Kabla hujaja tafadhali, kabla hujaja unatuma message kabla hujafika kwangu.
Sasa message ya nini? Namba yako yenyewe sina.
Tafadhali, kabla mjafika kwangu, mnakaa kule. Mnatuma message, bwana mjumbe upo? Nahitaji kuja na kuruhusu bana nipo. Nisia unakuja unaniamu na kurupuka kama hivi. Wewe unajua hapa nilikuwa na nani?
Sijui.
Ushamfukuza mwanamke wangu. Haya, umeridhika.
Ulikuwa na mwanamke hapo ulipolala?
Yes. Wewe hujui.
Da, haya majanga. Sasa mjumbe, mimi kilichonileta hapa ni kitu hiki.
Ndio. Viwili.
Sio viwili, kimoja tu.
Ndio. Kiko wapi?
Ndio hiki sana nakuletea.
Lete.
Mimi na mchumba.
Mchumba. Msebule uko wapi?
Mpenzi wangu. Sio hivyo. Namaanisha mke.
Mke. Mke wangu kwa kwako.
Wa kwangu mimi.
Ndio.
Shemeji, mimi nakupenda. Nakupenda.
Unasemaje wewe?
Nakupenda.
Yaani mimi nikajua unaniambia kitu cha maana. Kumbe unaniambia upuuzi kama huo.
Hi. Nakupenda.
Sana mimi.
Sikia.
Wewe, naomba niache.
Ona. Njoo basi.